Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu bwana, nipo Mivinjeni jijini Dar es Salaam bwana, nimekuja kuonana na mtaalamu Zidane wa plati zote bwana, mwanangu huyu tumekuja kupiga story bwana. Simba Ulaya pasi milioni
Yeah. Sema ndugu yangu Isaya Dede, sema.
kama kawa
Mimi niko bie kama unavyoona ndugu yangu, sina pressure na yote kakaangu, niko fresh kabisa Isaya.
bwana. Mimi leo sitaki tuzungumze mambo magumu, nataka tuzungumze mambo tu ya kawaida, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha Christmas au vipi bwana eh? Nataka kwanza uniambie kitu chako ambacho wewe unakipenda kabisa kufanya katika kipindi hichi cha msimu wa Christmas, kuhakikisha labda nyimbo ambazo unakuwa unapenda kusikiliza kwa ajili ya kukuliwaza baada ya mechi kadhaa hizi, kipindi cha mapambano.
Yote kwa yote, kwanza Isaya Dede, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kama hivi. Yote kwa yote, kuna matatizo kidogo yametokea, magonjwa ambayo ni mlipuko tu wa kawaida. Hizi ni nyakati tu za mapito kama maandiko yanavyosema, kuna wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Ni hali tu ya hewa. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla tuendelee kumwomba Mungu wetu. Mungu ndio kila kitu, atatuepusha tunaya malazi, tutakaa sawa na maisha yataendelea. Isaya Dede, kuelekea Christmas, kwa kweli Christmas mimi ndio kama kawaida ndio sikukuu yangu wana enjoy, kwa sababu jana juzi ilikuwa ndio Jumapili ile kwetu sisi ilikuwa Dominika 4 ya Majilio. Kama kawaida yangu ile nimepiga miaka yangu 9 na miezi 7 kuingia kanisani kila Jumapili. Jumapili iliyopita Dominika ile ya 4 ya Majilio. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Christmas ndio sikukuu yangu mimi, na enjoy na fly kama hivi. Tunamsubiria Mwokozi ndio anazaliwa. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote Isaya Dede, na enjoy, niko fresh kabisa Isaya Dede.
Ndio, na unakokuwa unaenda kanisani hizo umefikisha Jumapili ndani ya miaka 9 bila kukosa. Nataka sasa nifahamu namna ambavyo unaenda kuomba, kuna manuio ambayo unafanya, kwa maana unaomba, unajiombea mwenyewe, unaiombea familia yako, unaiombea taifa lako. Ndivyo ambavyo Wakristo huyu wanafanya. Kwa upande wa watani zako Young Africans, unawaombea kuhakikisha kwamba labda anafanya bora katika mambo yake ambayo anafanya, au katika kama anafanya vibaya, ili Mungu aweze kumsaidia kufanya vizuri. Maana yake anasema mpende jirani yako pia.
Isaya Dede, kama sisi tunavyofundishwa kwamba tumpende jirani yetu, tusimchukie adui, adui tuzidi kumpenda. Wale sisi ni watani zetu, na isitoshe sisi unajua tuko katika maisha ya Kitanzania. Wapo mimi ndugu zangu Yanga, wako rafiki zangu wengi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo wote sisi ni kitu kimoja. Yote kwa yote, mimi sana sana huwa naiombea sana nchi yangu ya Tanzania, naiombea sana. Kila ninapokwenda kanisani naiombea nchi yetu, Mungu atuepushe na mabalaa, atuweke katika mstari mzuri, tupendane. Na mimi kama unavyoona Isaya Dede, kuelekea Christmas, kama kuna watu niliwakosea, yani labda kama kwa mfano upande wangu watani wangu wa Yanga Afrika, kama wanaona mimi nawakosea basi wanisamee, lakini yote kwa yote Mungu ndo anajua kesho yetu. Lakini mimi kama kawaida wale watani wangu nitaendelea kuwatania, lakini kama kuna vitu vingine nawakwaza basi wanisamee, mimi ni binadamu sio malaika. Lakini yote kwa yote tupendane kuelekea Christmas. Na rafiki zangu wote wale kina Kevin Liama Kurasini Veterani, Christmas ndio hiyo. Na rafiki yangu kipenzi ambaye alinipigia mwenye simu kanitafuta.
Wape salamu mpaka watu wako wa Yanga.
Wote wa Yanga wale ambao rafiki zangu vipenzi wa dhati kabisa, wenyewe kujijua kabisa, wakina Jafari Kombo yule jamaa wangu mmoja naye wa Yanga Afrika, isitoshe Sweetbet Peter, mjomba wangu naye Uncle Smart.
Bwana, tupo na Simba Ulaya, bado tunazidi kuongea mengi, lakini kikubwa kuelekea katika shangwe au Christmas, maana ni msimu wa Christmas, mwaka mpya. Kwa hiyo sio kila siku tunazungumza football au vipi bwana? Kuelekea bwana msimu huu bwana, sasa hivi umekuwa worldwide, maanake juzi kwenye Insta yako nimeweka kipande chako, kuna mtu akanicheki kutoka Uingereza bwana, akaniambia namtaka, nina shida na mzee wa pasi milioni mwenye anakuita Simba Ulaya, nikakutumia namba yake. Vipi, mliwasiliana?
Bana, yote kwa yote, kwanza naendelea mimi kama kawaida yangu kuendelea kumshukuru Mungu. Yule jamaa bwana ni mzaliwa wa Katavi Kigoma. Yule jamaa yeye anaitwa Hussein Alale, yule yuko kule miaka mingi tangu miaka na 2020 yuko kule. Kama 2020 alikuwa yuko kule, yani yuko muda mrefu sana, karibu miaka 20 na kitu kwa Uingereza. Yeye pamoja na familia yake na watoto wapatao kama 7 wako Uingereza. Hussein Alale nilipata ujumbe wake, ni rafiki yangu, anapendaga sana maneno yangu yale, anapenda penda supi lao ya mawe, kachumbari ya miba, nyoka bebi kwenye tenga. Niliongea naye, tuliongea video call vizuri, nimefurahi.
Anampa burudani.
Nimefurahi sana. Hussein Alale ana mapenzi kweli ya dhati na mimi.
Ndio Christmas najua nitakuwa naye tu kwa njia ya mawasiliano, sina wasiwasi na yote rafiki. Yuko London yule.
Mtakuwa kwa njia ya mawasiliano, una wasiwasi wote unamaanisha nini hapo? Kuna nani yoyote imesoma mwamala?
Usisadede chumvi ya mawe, sina wasiwasi na yote. Hussein Alale yuko vizuri, yuko vizuri mno. Nikienda kwa Blaza Swebe Grant naye ndo usiseme tena Kongo na kipata mambo mazuri tu. Christmas mi kwangu burudani kakaangu, burudani, sina wasiwasi yote.
Mpaka tunaelekea bwana msimu huu wa Christmas. Sasa hivi tunaona kwamba Young Africans wamekaa juu pale. Wanasema kileleni kuna baridi, lakini mmeshindwa nyinyi kuwaondoa pale. Na juzi bwana wanasema kule mmeenda tu kubeba senene. Senene bwana, unajua Bukoba mmeenda kubeba senene, hamjaenda kufanya shughuli yoyote.
Tulijua yote kwa yote wataongea mengi, lakini ndio Mwenyezi Mungu akupenda. Yani unajua ndio jinsi ilivyo, malazi kamale yamepatikana, tukucheza gemu, tulicheza nao tukapata sare ile pale, hatukusogea pale juu. Na wapongeza pale walipofika hapa mpaka Christmas bado watakuwa kileleni. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi mwakani tutaanza moto mchibuyu. Hatuna wasiwasi na yote, tutawakuta tutawashusha kama kawaida yetu. Hatuna wasiwasi na yote, wacha mwaka huu nao washangilie shangilie tu mwaka huu. Sisi mwakani kama kawaida hatuna wasiwasi na yote kakangu. Tuko vizuri, tumejipanga, tunamwamini Mungu wetu. Tuko vizuri kamili gado gana, tuko vizuri, niko na wanangu wote wale. Ukiangalia kama Simba, tawi la Simba Mom, Blati, Santosi, Barafu, wakina Maugila pale kwa sababu yangu kipenzi Sauda Rubea, Mama P. Hatuna wasiwasi na wote kakangu, hatuna wasiwasi. Wao waache kidogo Krismasi washangilie shangilie hii. Unajua Mungu bwana aweze akakunyima moja kwa moja. Wao sio na wasiwasi, wacha akae pale juu, wacha wacheke. Wale najua wanachekelea mimba, lakini mtoto ataliwa na Simba kama kawaida. Hatuna wasiwasi na yote.
Wale wanafanya nini?
Wale wanachekelea mimba, mtoto ataliwa na Simba kakangu, sina wasiwasi na yote. Mambo bulbul, mambo burudani.
Yaani mtoto ataliwa na Simba.
Simba ndo mnyama hatari, anajulikana duniani kote. Mnyama Simba yuko vipi, na timu yetu jinsi tunavyoiandaa, na benchi letu la ufundi jinsi linavyojiandaa, na mwekezaji wetu jinsi anavyojiandaa, na wana Simba wote tunaelewa kabisa kwamba sisi target yetu kubwa sana ni kuendelea kupanda ndege, sio kupanda matembele. Hilo inajulikana. Hatuna wasiwasi na yote. Chumvi ya mawe saa dede, rafiki yangu.
Ndio bwana, uliniambia bwana unasubiria mchakato wa namna gani ambapo mtachangia. Bahati nzuri siku mbili baadaye ukatolewa mchakato. Ulisema B mbili tayari ziko mezani. Kwa hiyo wewe sasa hivi laki moja.